Mpendwa, nimekusalimu katika jina la Yesu. Jina langu ni Mchungaji Joseph Muluku. Ninamtumikia Mwenyezi Mungu katika kanisa la AIC Kamwithi DCC ya Mulwa katika Makueni County. Karibu sana tubarikiwe pamoja. Neno la Mungu tutalipata katika mlango wa 9 Samueli wa pili. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa kwanza. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Maandiko yanasema Daudi alipochaguliwa kama mfalme wa wana wa Israeli, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na vita katika wana wa Israeli na Wafilisti. Na Daudi alipoenenda mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wanapigania vita na Wafilisti, neno la Mungu linasema alimuua yule Goliathi, na alipomuua Biblia inasema wana wa Israeli walimba sifa juu ya Daudi kwa sababu ya kumuua yule Goliathi. Na Biblia inasema ya kwamba kuliingia uadui katikati ya Sauli na Daudi. Na kwa sababu Sauli alikuwa na kijana ambaye anaitwa Jonathani, alijitolea ili akaweza kuyatunza ama kuyalinda yale maisha ya mtumishi wa Mungu Daudi hasije akauawa na baba yake. Maana Sauli alitafuta mbinu na njia za kumuua mtumishi wa Mungu Daudi. Na Biblia inasema Daudi hakuwa kiongozi wa wana wa Israeli ama alipokalia kiti kama kiongozi baada ya kifo cha Sauli. Maandiko yanasema akauliza, hakuna mtu ambaye amezalia katika nyumba ya Sauli ni mtende wema kwa ajili ya Jonathani? Neno la Mungu linasema palikuwa na mtumishi mmoja ambaye anaitwa Siba, na Siba alikuwa anafanya katika hilo nyumba ya Sauli. Maandiko yanasema alimwambia Daudi kuna kijana ambaye anaitwa Mefiboshethi ambaye alikuwa anaishi katika nyumba ya mtu mmoja ambaye anaitwa Makiri mwana wa Amieli katika sehemu ambayo inaitwa Lendobari. Na Lendobari ni sehemu ambayo wasomi wanasema hakukuwa na mawasiliano. Kwa hivyo Daudi akatuma watumwa ili waende kumuita. Alipokuja, Biblia inasema ya kwamba alianguka kifundifundi mbele zake Daudi na akamuuliza akasema, mimi huyu mtumwa wako nini? Biblia inasema ya kwamba akamwambia, tazama, nitaweka watu ambao watakulimia, utakula mezani pamoja na mimi. Na akaweka watumishi ambao watakuwa wakifanya kazi kwa ajili yake Mefiboshethi. Kwa hivyo Daudi aliweza kukumbuka hili familia ama hili nyumba ya mtumishi wa Mungu Yonathani, Sauli, kwa sababu Yonathani alimtendea wema. Na Daudi hakusahau, lakini akakumbuka ule wema alitendewa kwa kulindwa maisha yake na Yonathani. Kwa hivyo ndiposa aliweza kuchukua huyu kijana na akakaa pamoja naye na akamwambia ya kwamba utaishi pamoja na mimi. Kwa hivyo mpendwa, hata Biblia inatuonyesha ya kwamba unaposoma Matendo ya Mitume mstari wa 36 katika mlango wa 9, maandiko yanatueleza juu ya mama mmoja ambaye anaitwa Dorcas ama Tabitha, ambaye alikuwa anawasaidia sana wake ambao walikuwa wajane kwa kushona manguo. Na Biblia inasema alikufa, na alipokufa katika nchi ya Yofa ama Yapa kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa karibu sana ambaye anaitwa Petro katika mji unaitwa Lida, ulikuwa karibu na Yafa. Na maandiko yanasema ya kwamba walipotuma watu wawili wakamwita, alipofika walimuonyesha zile nguo wakilia sana. Naye Petro alipoonyeshwa mahali alikuwa amewekwa, maana alikuwa amewekwa katika nyumba ya juu ama alikuwa amewekwa gorofani. Maandiko yanasema ya kwamba aliwatoa wake wale wajane nje na akapiga yale magoti, na alipopiga magoti akaomba, na Biblia inasema Petro akamuita yule Dorkasi, naye akainuka akaketi, akanyosha mkono akamshika, na akiwa hai akampelekea wale wajane. Na hiyo habari likaenea sana katika mji wa Yofa. Waliposikia hiyo habari wakaweza kuokolewa. Kwa hivyo mpendwa, hili jambo la kutenda wema kwa watu wa Mungu katika hii dunia, haijalishi ni Wakristo ama si Wakristo, Mungu itafika wakati Mungu akukumbuke. Mungu itafika wakati Mungu akumbuke jamii yako kwa njia ambazo ni tofauti tofauti. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa katika hii dunia, tenda wema, nenda zako na usitarajie watu waweze kukulipa. Je, nikuulize swali? Ukiulizwa kuna mtu ama kuna watu uliwatendea wema, na sana sana katika wakati wa janga la corona, utasema pipi? Wapendwa, tusaidie watu wa Mungu, tuwatende wema. Kuna wengine wanahitaji chakula, wanahitaji maguo, wanahitaji madawa, wanahitaji msaada kwetu. Tuwatende wema tukijua tunamtendea Mwenyezi Mungu, na itafika wakati tuweze kufuna. Kuna huyu mzee ambaye alikuwa mfalme, Biblia inasema alikuwa anaitwa Adoni-Bezeki. Na Biblia inasema Yuda aliwapiga Wakanaani wa Wapelesi, na alipowapiga tunaona Adoni-Bezeki alikimbia akiongopa kutoka Bezeki. Na Biblia inasema ya kwamba wakamgandamia, walipomgandamia wakamshika, wakamkata vianda vyake vya guba vya miguu na mikono. Na walipomkata akasema, tazama, wafalme 70 niliwashika nikawakata vianda vyao vya guba vya miguu na mikono. Na sasa angalia vile nilivyowafanyia ndivyo Mwenyezi Mungu amenilipa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, kijana ama mzee ama mama, Jambo lolote lile utakalotendea mtu ukiwa hapa duniani ndilo utakaloweza kutendewa. Kuna hili habari inaelezwa na watu ambao linasema kuna mzee mmoja alikuwa mzee sana, alikuwa na kijana na wajukuu. Na ilifika wakati akawa mzee sana, akachukuliwa na kijana yake akamweka kwa gari, akampeleka akaenda akamtupa katika shimo ilikuwa mlimani. Alipomtupa, kwa sababu watoto wake walikuwa wanaona, yule kijana akawa mzee sana, akafikisha ule umri wa baba yake. Na watoto wakasema mtu akifika huu umri huwa anatenda kutupwa katika lile shimo babu yetu alitupa mlimani. Wakambeba baba yao akaenda kumtupa pale. Kwa hivyo yale mambo unayotendea watu wengine hapa duniani utalipa na atakufuata. Kwa hivyo mpendwa, tenda wema, nenda zako. Ukitendea watu wa Mungu wema utakuja kubarikiwa. Na sana sana wakati tukumbukane na tusaidiane pia kwa matendo, si kwa maneno peke yao. Mungu atubariki na atuonekanie. Ninaamini ya kwamba neno la Mungu utazidi na kuitafakari. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante, ni kwa sababu Mungu, maana hakuna Mungu mwingine. Asante kwa ajili ya neno lako limetufikia. Tubariki na zidi na kutubariki na kutuinua. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.